Kama kuna uchaguzi wa busara walioufanya ni kuangalia Clouds TV, hususan Clouds Habari. Hizi hapa ni habari za biashara, lakini tuko sote ndani ya Uchumi Zone. Madereva wa daladala zinazofanya safari zake katika maeneo ya Misungwi, Masasi na Kigongo Feni kutoka kituo cha mabasi cha Buhongwa huko mkoani Mwanza wameiomba serikali kuwatafutia eneo ambalo abiria wanaopatikana kwa urahisi. Ombi hilo limekuja baada tu ya kutakiwa kuondoka katika eneo hilo na kurudi stendi kuu ya mabasi ya Nyegezi. Taarifa ya Sara Onesmo kutoka mkoani humo inafafanua zaidi kwa kina.
Huu ndio muonekano wa kituo cha mabasi cha Buhongwa mkoani Mwanza, eneo ambalo yanapaki magari yaendayo Misungwi, Masasi na Kigongo Feri. Kituo hicho kimeanza kutumika tangu mwaka 2008 na sasa serikali ipo katika harakati za kuhamisha kituo hicho. Tabu ya mazoea inawakumba madereva wa daladala ambao wanatakiwa kuondoka katika kituo hicho, na hili ni ombi lao.
Nakamatwa na kuambiwa tunapakilia eneo ambalo sio stendi, na hii stendi hatukuilazimisha sisi. SUMATRA alishawahi kutuleta hapa kutukabidhi, isipokuwa tulibuki, tulikabidhiwa bila maandishi.
Kama hii stendi wanaona kwamba labda tumekaa barabarani, labda karibu na shule na nini, si unajua mambo ya stendi. Labda kama ni serikali itasimama na kuona lililopo, labda watupeleke hata nani stendi ya Nyashishi.
Kufuatia agizo hilo, madereva walisitisha huduma kwa muda, lakini abiria bado hawana taarifa, na hapa wanashuhudiwa wakiwa na mizigo yao wakisubiri usafiri.
Stendi kuhama hapa kwa kweli, wana wasafiri mnatupa shida. Kwanza mimi tu nikileta mzigo hapa kuweka hapa Buhongwa, nikimaliza kuuza nichukue sijui nauli kwenda mpaka huko Nyegezi, kwa kweli inakuwa ni shida.
Dede Petro ni mwenyekiti wa chama cha madereva kanda ya Ziwa, na haya ndiyo malalamiko yake juu ya tozo wanayotozwa.
Kama hapako halali na wao hawako halali kuchukua ushuru, na mashine imeandikwa Buhongwa. Sasa kwa nini watu kuja kutufukuza hapa?
Kituo hiki cha Buhongwa kinatumiwa na magari zaidi ya 100 yanayotakiwa kuhamia kituo cha mabasi cha Nyegezi.